Si wewe umwambie, mwambie mimi nitakuja. Ala. Ebu ngoja.
Yes, yes.
Caretaker. Unafanya nini huku?
Yes.
Maajabu. Caretaker, si ulihama ukaenda na kila kitu. Ni nini imekurudisha tena?
Nimerudi.
Kufanya nini, caretaker? Ulibeba vitu nikakuletea pick up ukaenda ukienda kabisa umesema umeenda kwa shamba yako. Ni nini tena imekurudisha huku?
Nimerudi kwa sababu mtu mwerevu anafanyanga hesabu.
Ah, guy.
Na nikasema nikuja hapa nikuongeleshe.
Ngoja, umerudi.
Nilienda nikapoteza simu.
Caretaker. Ehe.
Sasa vile simu ilipotea nikaona kwani ni swara.
Eh.
Simu ikapotea kule nikapata nako watu bado hawajaanza kujenga.
Ah, no wonder kuna siku nilikupigia mara mbili hivi tatu.
Niko na haingii.
Eh, nikapiga ingi nasema mteja, ingine tena ikasema is temporary out of service. Nikajiambia, ah, caretaker alihama na kila kitu, amepata maisha mzuri, ametusahau.
Si maisha poa.
Eh.
Hiyo ilikuwa maisha ingine hadi nikajiadvise nikasema nirudi.
Ah, eh.
Nilikuwa nauliza kama uko na namba ya landlord.
Unataka kuambia landlord nini ingine? Na si ulitoka huku na vishindo, caretaker. Hata ukawacha, hata kitanda uliwacha. Ilikuwa inakujia hapa na watu wa malimali. Eh?
Hiyo siku sikuwa nimefanya hesabu.
Eh.
Sana nauliza kama unaweza pata na nilidelete namba ya landlord na nimeitafuta sijaiona. Hata messages sijazipata. Uko nayo?
Sasa unataka kuambia landlord nini?
Nataka kumwambia nilikuwa nimeenda lakini nimerudi.
Landlord mimi tulikuwa tushaongea. Tulikuwa tushaongea sisi.
Ulikuwa umeongea na yeye?
Eh, mimi nilikuwa nishaongea na landlord, nikamwambia kuhusu hiyo kazi yako.
Ukamwambia nini? He, kwa siku gani?
Hiyo siku tu ulienda, si uliniambia nimpigie. Umewacha kazi. Mimi nikaongea na landlord.
Ndio utanipatia hiyo namba. Utanipatia hiyo namba nimwambie nilikuwa nimeenda kidogo lakini nimerudi.
Eh, ujitetee.
Kwa sababu sasa unaona huwezi chukua kazi yangu na wewe si unakuanga night shift.
Mimi ni wa night shift, but nilikuwa nimemwambia naweza shikanisha zote mbili.
Ai, kwa hivyo nyinyi ni wenye mnakuanga mmengoja mtu afanye hivi kitu.
Hapana, hapana, si hivyo.
Mchukue kazi yake.
Nilikuwa namwambia tu naweza double. Sasa umerudi, eh.
Huwezi double, nimerudi sasa uta double. Kazi yangu utaniachia na ufanye yako.
Ni sawa tu, mimi sijakataa.
Naona hizo siku kidogo huku watu wanafungulia redio hadi karibu nisikie niko huko kwa gate.
Sasa unajua mimi singeweza.
Na choo ya pale nje watu hata wa flash kwanza second floor.
Sasa caretaker, unajua mimi hakuna vile ningewakataza. Wanasema freedom ni yao.
Ai, kama wewe ndio unauliza kazi na bado ufanye, wewe utaweza. Wewe nipatie tu kazi yangu, hata usishinde ukiuliza caretaker, ukiuliza landlord, utanipatia tu kazi yangu niendelee.
Eh. Eh. Unaichukua automatically.
Kitanda si hamkuguza, nimepata hiyo room imefungwa.
Eh, hiyo tu tulifunga. Si ulienda tu na dispenser peke yake. Ulisema hizo vitu zingine uzitaki, ukabeba viti nini na hema peke yake, ukatuachia hizo zingine.
Dispenser na hema. Kule baridi kule inaniita na jina yangu, inaniita majina za ID.
Eh.
I think ni vile hema sikuchagua ile mzuri.
Ah, sasa
Na nikakuja nikasema vitu zingine hazitakangi mtu kuharakisha.
eh. Eh.
Natakanga polepole. Unajua hizo ni vitu mtu analearningi polepole na maisha.
Eh.
Si ndio?
Eh, ni kweli hapo. Sasa unataka kazi yako.
Sasa kama mimi ujue nimerudi na nimerudi na uchungu na hasira.
Eh.
Naona hata siongei sana.
Eh, nimenotice hivyo.
Nimerudi na nataka tuanze kazi.
Sawa, mimi kazi yako chukua basi. Mimi nitaendelea na ile yangu ya night shift.
Wewe sasa kwanza nimeona.
Eh.
Nimeona wewe ni wenye mnakuwa mmengoja. Wewe ni adui, ni adui yangu.
Hapana, usiweke hivyo. Usiweke hivyo. Mimi ndio mtu wa rafiki wa kiti wa mbele wako kwa hii ploti ni mimi.
Oi, sasa kazi alikuwa amekwambia nakulipa how much?
Ah, alikuwa ameniambia nitaanza, mnaitanga probation ama ni probation ile ya eh.
Oh, probation hapa mtu ananga 3 years.
Eh?
3 years.
So 3 years ningekuwa naenda tu bila mshahara.
Ulianza kazi 2025.
Ah, chukua tu kazi yako basi.
Sasa unajua mimi nilishafanya probation. Sasa mimi niko kazi.
Eh. Ah, chukua.
Hako amekwambia ukianza kazi atakulipa ngapi?
Hakuniambia, mimi nilimwambia, nilienda nikamuelezea, nikamwambia madam landlord, madam caretaker alienda na kazi sasa iko vacant. Akaniambia wewe chukua, lakini unaanza na probation ama ni probation hiyo, nikaanza na hiyo.
Okay.
Eh,
Mimi wananilipanga 7000.
7000.
Ukataka kujua kama wamekufikishia 10.
Ah, hapana, hatukuwa tumeongea. I think hiyo vile umesema after hiyo 5 3 years ndio angeniambia ananilipa ngapi.
Wacha basi nirudi kazi. Mimi najua mimi nalipwa, mimi si probation.
Eh, eh, wewe Chukua kazi yako.
Sawa, si ndio?
Na si unaweza nifanyia favor?
Hakuna mambo ya favor. Sasa tumerudi kazi.
Si nilikuwa nimekushikilia tu caretaker.
Ah, ah, hakuna mambo ya favor. Wewe utarudi. Utarudi, wacha nikatafuta funguo za hiyo room. Si unaona mlifunga, mliweka wapi funguo?
Tulifunga, tuliweka kwa ile nyumba pale ground, ile ya ule mbaba mrefu kwa hapo.
Oh, wacha nione kama ameenda kazi.
Haya.
Nasikia nimechanganyikiwa sana. Ni mambo ya kurukaruka na mimi nimelana.
So umerudi na sheria mpya ama umerudi na
Wewe ngoja. Kwanza wenyewe matenant wenye wameingia huku, wameingia vile siko. Hao ndio natafuta saa hii. Kwanza ni wangapi wameingia?
Kuna ni wanne, kuna wanne waliingia wakaingia.
Msichana na nasikia kuna msichana fulani.
Kuna msichana mweupe hivi mavivu hivi kwa ile nyumba ya pale chini.
Huyo atakuja, huyo sasa hanijui. Huyo ataona kama ako nchi nyingine.
Na anakaa maringo maringo, anakaa kukusumbua.
Wai! Sasa mimi nataka hao. Hao ndio tunatoa nao kisirani.
Utapambana na yeye huyo.
Huyo si ngoje. Ukiona nimeenda kwake utoke nje.
Nikae sasa nijionee.
Uongoje sinema. Ukuje uone sinema. Bahubali itakuwa pale second floor.
Ah, na vile anakaa maringo anakaa kukusumbua huyo.
Hao ndio natakanga. Hao ndio natakanga. Unajua na mimi nisichezangi na mtu. Nikishajua kazi yangu si ni hivyo, na unasikia pesa yenye nalipwa, so naweza fanya kazi yangu vile nataka.
Ni hivyo. Ni kweli 7000.
Wewe utaingia. Siongelee mshahara yangu sana na si ati unalipwa hiyo pesa.
Si basi ungeingia pia tukunywe chai.
Chai sitaki, wacha nikatafuta kitanda yangu.
Haya, sawa sawa. Utani nini tu si namba ama hutaki kabisa namba?
Sitaki, hata simu sina.
Oh.
Hata simu sina kwambia ilipotelea huko.
Oh, haya, ni sawa, haina shida.
Kule kule sina hata nitaingia maombi niombe mambo ya huko.
Ah, sawa. So ukienda kwa kasichana tu wewe uniite nijione.
Lakini shamba bado niko nayo.
Shamba huku.
Msione nimerudi sasa ati tumerudi same. Shamba iko ni vile tu nimesema niongoje watu wajenga jenge.
Oh, ndio uende huko.
Ndio.
Ah, ni sawa tu basi. Haya, mimi ni ule ule rafiki wako wa kiti ya mbele, bibi caretaker.
Usiniambie hiyo mambo. Wewe tutaonana.
Haya, sawa.